Hello, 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 hello. My name is Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Gari Lako. Leo tuko na gari nzuri, gari ambayo ina nafasi. Wewe angalia mimi na unene wangu wote huu nimetosha humu ndani. Well, na sio hivi tu, nikiwa na kilo 15 za chakula. Well, hii gari tuliyoko nao siku ya leo ni Mercedes Benz. Wataalamu wa innovation, wataalamu wa technology. Natamani tuijue hii gari siku ya leo vizuri kabisa, tutaielewa, tutaiendesha, tutaangalia space yake and so on. Karibu tuitazame. Sasa ukiangalia muonekano wa nyuma wa Mercedes Benz B Class Generation ya kwanza, well, muonekano wa nyuma there is nothing special au kitu cha kusema wow. Well, muonekano wa nyuma ni wa kawaida, lakini una vitu ambavyo ni very interesting kwenye muonekano wa hii gari. Cha kwanza inakuja na taa za nyuma ambazo ni LED, alafu kuna hii badge. Hii badge ni B170, inawasilisha engine ambayo iko kwenye hii gari. Tutaona baadaye engine za hii gari. Lakini vile vile kuna nembo ya Mercedes Benz, alafu kuna some chromes ukiangalia hapa, alafu pia hata exhaust yake imezungushiwa material fulani hivi ya chrome kuongeza ule mvuto. Muonekano wa nyuma kiukweli sio mbaya, sio mbaya. Lakini kitu cha kuvutia sana kwenye Mercedes Benz B Class ni nafasi. Na ninaposema nafasi namaanisha hii gari ina boot space kubwa kwenye kategori ya minivan MPV kama hii. Sasa ukiangalia, ukifungua buti ya hii gari utakutana na alo, boot space ya hii gari ni kubwa jamani. Ikiwa siti za nyuma zinatumika, hii gari unapata lita 509 za kuweka mizigo yako, maybe kuweka begi, unasafiri and so on. Lakini hizi siti unaweza kuzilaza. Ukilaza hizi siti unaweza ukapata lita 2205. Ni gari yenye space kubwa sana. Lakini kuna kitu cha msingi pia BM walikitumia kuongeza space ya hii gari. Kumbuka hii gari ni mini MPV, au sio bwana? Kwa hiyo ni gari ambayo unaweza ukaitumia kwa matumizi tofauti tofauti, kusafirisha abiria, mizigo, na kama vile vile unataka kusafirisha mizigo mikubwa. Hii gari ina seating system inaitwa Easy Value Seating System, kwamba siti za hii gari zinaweza ukazitoa zote kasoro siti ya dereva kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo kama wewe unafanya umeagiza mzigo wako, mkinga mmoja umeagiza mzigo wako kutoka China wa nguo, unaweza kwenda pale bandari kuuchukua huu mzigo kuna hii gari. Mabelo ya nguo hata sita yanaingia humu ndani. Hizi siti unaweza ukazitoa kwa urahisi kabisa na ukapakia mizigo. Vile vile kuna support za mizigo. Alafu pia kitu cha msingi kuna underfloor storage iko hapa chini, unavuta, ambayo inakusaidia kuweka spare tire yako na ina nafasi kubwa ya kuweka spare tire ya size kubwa kabisa. Kwa Mercedes Benz buti yake ni kubwa. Kama unaona hii buti ni ndogo, well, nenda kaangalie BMW 1 Series. Kabuti ni kadogo hivi kama kibakuli. Na huu ndio muonekano wa nyuma wa Mercedes Benz B Class Generation ya kwanza. Sasa ukiangalia side profile au muonekano wa pembeni wa hii gari, kitu cha kwanza utagundua hii gari imekaa kama panya na kibiongo hivi. Ni kwa sababu Mercedes Benz walitaka kufanya design ya magari mawili kwenye gari moja. Hii gari ina design ya MPV, hapo hapo wakataka kufanya design ya hatchback. Kwa hiyo ikatokea hii design unayoiona. Well, naweza nikasema design ni macho ya mtumiaji, sio muonekano mbaya, ni muonekano mzuri. Hii gari ukiangalia utagundua iko chini sana, na ni kwa sababu hii gari imetengenezwa kwa ajili ya matumizi hasa ya sport. Walitaka iwe kama sport fulani, lakini japo haiku success sana kama sport car, lakini iko chini. Ground clearance ni inchi 5.2. Hii gari iko chini kuliko Subaru Impreza. Lakini vile vile ukiangalia wheelbase ya hii gari, ninaposema wheelbase inamaanisha inapoishia tairi ya nyuma mpaka inapoanzia tairi ya mbele. Utaona hapa ni parefu. Wheelbase ya hii gari ni inchi 109. Ni gari yenye wheelbase ndefu kwenye kategori ya haya magari. Kwa hiyo hii gari unaweza ukashangaa kwenye bumps inagusa sana, ni kwa sababu wheelbase hapa ni ndefu. Alafu hii gari walitengenezea wenyewe Wajerumani, hakuna bumps kama za Kibaigwa zile. Bumps ni kubwa, unapanda utafikiri unapanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo wheelbase ni ndefu. Alafu pia hii gari utagundua hata urefu wake mzima kutoka mbele mpaka nyuma ni ndefu sana, na ni gari ndefu kwenye category ya mini MPV, ni ndefu sana. Hii gari ni ndefu kuliko Toyota Wish. Inapima inchi 168 kwa urefu. Lakini kuna kitu cha msingi sana Mercedes Benz walikifanya kwenye hii gari. Ukiangalia hii gari kutoka chini mpaka juu ni inchi takriban 63. Unaweza ukaiona hii gari ni ya chini, lakini hii gari imeenda juu sana. Kwa hiyo hata space ya headroom ndani ni kubwa vibaya mno. Actually, fun fact ni kwamba urefu wa Mercedes Benz B Class kutoka chini hadi juu ni inchi 63. Ni sawa na urefu wa kutoka chini mpaka juu kwa Nissan Dualis. Ukiangalia Nissan Dualis unaweza kuona hii gari ya juu, lakini well, ile gari ina ground clearance kubwa tu, lakini in terms of body urefu wake ni sawa na Nissan Dualis kutoka chini mpaka juu. Kwa hiyo hii ni gari nzuri sana. Alafu vile vile design ya pembeni, yeah, it's typical Mercedes Benz. Kuna some chrome hapa, alafu kuna material fulani hapa wamekuwekea unyama fulani. Ukiangalia vile vile kuna carbon fiber kwenye kioo. Hakuna chrome, lakini carbon fiber inaongeza uzuri sana. Alafu ukiangalia madirisha hii gari utafikiria BM ya kwenda Morogoro. Madirisha ni makubwa, sio kama ST. Yaani madirisha ni makubwa sana. Yaani kama una watoto, watoto wanapenda madirisha makubwa kwa sababu wana uwezo wa kuona kila kitu. Alafu madirisha yameshushwa chini. Yaani unyama sana Mercedes Benz. Hapa kwenye design kwa kweli wamenifurahisha. Dirisha ni kubwa, side mirror ni kubwa, door handles zina some chrome hapa, unaziona hizi some chrome hapa. Hizi zinaongeza unyama na ile nzuri, ile hadhi ya gari. Alafu kuna chrome. I say gari na chrome. Gari ya mwisho kureview ikiwa na chrome nyingi kiasi hichi ilikuwa ni Toyota Crown GRS 200. Japanese Benz. Lakini sasa leo tuko na German Benz. Kwa hiyo muonekano wa pembeni ni mzuri. Vile vile inakuja na tairi ambazo ni low profile, alafu rimu yake ni alloy. Hii ni size 17, lakini unaweza uka opt kwa trim ya sport. Hii ni trim ya SE ya chini. Trim ya sport inakuja na inchi 18. Kwa hiyo ile inakuwa ni low profile zaidi. Ninaposema low profile maana yake nyama hii inakuwa ni ndogo sana. Sasa kwa barabara zetu sikushauri uchukue sport trim ya hii gari. Unless unakaa Masaki, unafanya kazi Mikocheni, yani unacheza hizo sehemu, hakuna bumps, hakuna nini. Lakini kama wewe wenzetu wa Tegeta, Madale, Bonyokwa, Kijichi, chukua tu size 17 hii na nyama kidogo. Kwa sababu hii kukutana na tuta za Kibaigwa pale na limu ya size 18, kwa kweli utakacho kukutwa mimi siwezi kuongea. Na ukiangalia muonekano wa pembeni wa hii gari ni mzuri. Sasa nataka tuangalie muonekano wa mbele wa Mercedes Benz B Class. Well, ukiangalia muonekano wa mbele wa hii gari ni mzuri. Sasa Mercedes Benz sio kampuni ambayo ina invest sana kwenye mionekano. Mionekano yake inafanana. Ukiangalia muonekano wa mbele wa hii gari ni kama wanavyofanya BMW, inafanana na C class ya generation hii ya miaka 2006 hadi 2011. Lakini hii gari muonekano sio mbaya. Kama nilivyosema, kuna lot of chromes, chromes hizo kutosha. Ukiangalia grill ya mbele hii, umeona hizi lines ni chrome. Alafu hii ni stainless steel. Maana yake hii ni kama bati fulani au chuma fulani ambayo haipati kutu. Umenielewa eh? Actually haya material wanatumia pia pembeni kwenye simu za iPhone. Nembo nzuri kabisa. Hapa kuna hata ukiangalia pembeni chini hapa unakutana na lines fulani hivi za unyama, alafu again chromes, chromes za kutosha. Alafu hapa kuna washer ya taa. Hii actually kuna namna unabonyeza mle ndani inafunguka. Alafu taa zake pia ni nzuri, na hizi taa zinakuja na automatic headlamps kwamba zinajiwasha zenyewe automatic zikisensi usiku au giza, na vile vile zinakuja na adaptive front lighting system. Hizi taa zinakata kona sawa sawa na usukani. Ukikata kona kushoto, taa zinaenda kushoto, tofauti na magari yetu tuliyoyazoea. Wewe umekata kulia, taa zinaangalia mbele, mwisho wa siku unaingia mtaloni, unapata hasara ambayo hukutegemea. Kwa hiyo muonekano wa mbele wa Mercedes Benz B Class generation ya kwanza naweza nikasema ni mzuri. Hii gari ilipata facelift, walibadilisha muonekano wa mbele miaka ya 2008, 2009, 2010 hapo. Kwa hiyo kama unataka muonekano wa kisasa zaidi, naweza nikakushauri uchukue 2000 na kuanzia 2008, hii ni 2006. Sasa natamani tuangalie engine. Nataka tufungue bonnet tuangalie engine. Mercedes Benz B Class inakuja na injini nyingi sana. Sasa Mercedes Benz B Class generation ya kwanza inakuja na matoleo ya injini nyingi sana. Well, ili buti jamani, ili boneti jamani ni zito. Yaani unaonekana kabisa material aliyotumia ni mazuri.
Sasa Mercedes Benz wanakuwa naga na injini nyingi sana, kodi ni nyingi. Nataka nikusaidie wewe unayetaka kununua hii gari. Well, injini ya kwanza ni CF 1500 petroli. Hii inakuja na B class zimeandikwa nyuma B150 au B160. Haina power kubwa, hii gari ni nzito, sikushauri kabisa hiyo injini, achana nayo. Injini ya pili ni CF 1700, inakuja na B class zimeandikwa nyuma B170 au B180. Na injini unaipata kwa gia 5 manual au CVT. Ina power nzuri, ina uchumi mzuri, inaenda mpaka kilomita 18 kwa lita moja ya mafuta. Injini ya tatu ni petroli CC 2000. Hii inakuja na power kubwa kidogo, lakini hii unaipata kwenye gia 5 manual tu, haina automatic. Na vile vile ulaji wa mafuta kama kilomita 15. Kwa wapenzi wa manual unaweza ukainunua. Injini ya mwisho kwenye petroli ni CC 2000 turbocharged. Hii sasa inakimbia vibaya mno. Lakini ubaya ni kwamba injini unaipata kwa gia 6 manual tu, haina automatic. Lakini vile vile upande wa diesel ipo injini moja tu, lakini code name ziko tofauti. Ni CC 2000 ikiwa na turbo, lakini kuna moja unakuta nyuma B class imeandikwa B180 CDI. Hii sasa ina horsepower kama 108 na torque ni 200 kama na 80 hivi. Sasa hii sio engine ambayo ina power kubwa sana na unaipata kwa gia 6 manual au CVT. 0 to 100 ni kama sekunde 11. Power yake sio kubwa sana kihivyo, lakini ni nzuri kwa uchumi kwa sababu inaenda takriban kilomita 22 kwa lita moja ya mafuta. Na engine hiyo hiyo ina code name nyingine ambayo waliongezea power, inakuwa na code name B200 CDI. Sasa hii inakuwa na horsepower kidogo kubwa 138, torque ni 300. Hii inakimbia bwana, inakimbia sio mchezo. Lakini unaipata pia kwa gia 6 manual au CVT. Ulaji wa mafuta ni ule ule kama B180 CDI. Sasa kuna injini nyingine kwa wale watu wanaopenda gari ambayo inaweza ukaweka petroli na vile vile ukatumia gesi. Wapenzi wa DTI au DIT sorry. Kwa hiyo kuna ambayo unakuta imeandikwa B170 NGT. Sasa hiyo inakuwa na natural gas. Well, ulaji wa mafuta so far kwenye injini ya gesi na petroli sio nzuri, kama kilomita 15 hivi kwa lita moja ya mafuta. Lakini upande wa matatizo kwenye gearbox na engine, well, matatizo sio makubwa sana na ni matatizo ya kawaida ambayo yanatokana na mtu kuto ku service gari vizuri. Hii gari gearbox yake ziko very reliable. Kasoro tu kwa ambao wanapenda manual, well, manual za Mercedes Benz B class sio nzuri. Kwa hiyo una uwezo wa kuua clutch plate sana. Hazina ile feel kabisa kama unaweza ukaipata kwenye Volkswagen, maybe a Subaru WRX STI. Kwa hiyo mara nyingi ukiua clutch plate kwenye hii gari ni very expensive. Kwa hiyo nakushauri uchukue automatic. Na kwa automatic imebakia ile ya CC 1700 kama hii, au uchukue yenye upande wa diesel. Engine za diesel zote zina option ya automatic. Na hii ndio machaguo ya engine na gearbox za B class generation ya kwanza. Sasa natamani tuingie ndani tuangalie muonekano wa ndani ukoje, kwa sababu hii gari bwana inasifika kwa nafasi. Sasa je, ni kweli nafasi ipo au BM wana, au Mercedes Benz wanatuzuga tu? Sasa cha kwanza, huu mlango umeona unavyofunguka takriban nyuzi 90. Karibia nyuzi 90 au ni 45, watu wa hesabu unaweza ukanipa kwenye comment below, ni nyuzi 90 au 45 unafunguka. Kwa hiyo uwezo wa kuingia hapa ni mkubwa sana. Umeona? Sasa ukiingia kwenye Mercedes Benz B class generation ya kwanza, cha kwanza unasikia, nimeipenda hiyo sauti ya mlango. Unasikia sauti? Yaani ni gari kama gari fulani hivi ya gharama sana. Ukiangalia na hii gari bei yake, build quality ni nzuri. Well, cha kwanza siti zake, mimi ni mnene jamani, mnanielewa, ila siti zake ziko comfortable. Alafu siti za mbele ni sport seat. Unaona kama zina hii bucket zinakushika. Nimekaa kwa kweli comfortably. Alafu nafasi ni kubwa. Yaani nafasi ni kubwa. Miguu nimeinyosha. Unaona kabisa nimeinyosha na hii iko kwenye position ambayo mimi naweza kuendesha. Na material aliyotumia Benz kutengeneza hii gari ni material mazuri. Kiukweli ni material mazuri. Yes, hapa juu ni kitambaa, lakini kitambaa fulani sio kibaya. Lakini hapa kuna kama plastiki fulani ni ngumu lakini ni soft. Plastiki fulani sio kama leather lakini ni soft kwenye kutouch. Na steering pia ni typical Benz. Ina beige hapa katikati ya Benz, alafu ina spoke hapa chrome. Jamani, hii gari ina chrome za kutosha sana. Vile vile cluster yake ina design nzuri. Speed ni 240, lakini top speed ya hii engine we all know Ni speed 186, imeenda sana. Na pia dashboard ukiangalia material yake yanabonyea, ni material fulani mazuri. It's plastic, lakini plastic ambayo ina quality nzuri ikiwa na speaker juu hapa vizuri kabisa. Vile vile ukiangalia kwa mfano AC vents, nipenda hizi handles za AC zinanikumbusha Toyota Crown, zinanikumbusha Toyota Brevis, Toyota Alphard. Ni handles nzuri nzuri sana. Lakini vile vile ukiangalia hii gari inakuja na mziki, well, hauji na screen kama tulivyozoea. Hii gari ya 2006, kipindi hicho alikuwa anapenda sana CD, kwa hiyo unatumia CD and so on. Hapa ni AC na sio dual zone. AC ni setting ni moja. Joto 20 ni gari nzima joto 20. Hakuna kitu cha kuongelea sana hapa, lakini pia hata gear knob yake ina badge new ya Mercedes Benz, afu kuna chrome. Ukiangalia gear hapa selector imezungushiwa na chrome. Yaani jamani ni chrome. Ukiangalia cup holder imezungushiwa na chrome. Alafu ina handbrake nzuri. Hii gari inavuta tairi za mbele lakini ina real handbrake. Huwezi kufanyia burnout au ukafanya drifting, lakini hii inasaidia sana hii kama breki zimepata shida. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama breki ya dharura. Lakini vile vile ina armrest hapa nzuri ambayo inaenda mbele na kurudi nyuma. Na vile vile ukifungua hapa haifunguki. Actually yes, this is good. Yes, kuna space hapa. Hapa hakuna, haifunguki kama magari mengine, lakini hapa chini ukiminya hii unapata space ya kuweka pipi, vitu vidogo vidogo. Lakini vile vile hapa kuna space ya kuweka vitu. Well, so far so good. Material aliyotumia hapa, material aliyotumia Benz ni mazuri. Sasa hebu tuangalie space ya siti za nyuma. Hii gari inasifika sana kwa kuwa na nafasi ya kutosha, hasa siti za nyuma. Well, na mlango wa nyuma pia unafunguka vizuri. Kwa hiyo kama una mizigo, well and good. Alafu kuna chrome. Sasa wow. Well, space ya nyuma ya Mercedes Benz B Class generation ya kwanza excellent. Excellent. Siti ziko comfortable. Headroom ya kutosha. Yani hapo unaweza nikaruka kama Masai hapa nikipandisha moli vizuri kabisa. Legroom ipo ya kutosha. Kuna door handle hapa, kuna ya kuwekea mkono. Alafu pia hapa katikati kuna armrest. Hapa armrest fulani hivi pana. Well, hii gari ina nafasi. For the fun fact ni kwamba Mercedes Benz B Class ina nafasi kubwa sana kwenye siti za nyuma kuliko Mercedes Benz S Class Limousine. Kuna watu watabisha, na hii ni point ambayo pia Mercedes Benz wamekuwa wakiadvertise hii gari. Legroom ya hapa nyuma ni kubwa kuliko Mercedes Benz S Class. It is very comfortable. Madirisha vioo ni vikubwa. Yaani hapa unaweza ukakaa kwenye safari vizuri kabisa. Dar to Lubumbashi bila shida kabisa. Lakini vile wazee wa lift hawajasahaulika. Hii gari ukiangalia hapa ina transmission tunnel ndogo sana. Umenielewa? Kwa sababu hii gari ina mfumo unaitwa sandwich floor construction kama nilivyosema mwanzoni kwamba floor hii gari iko juu, kwa kila kitu kimepita hapo chini kwa ajili ya usalama na vile vile kuongeza space. Kwa hiyo mtu wa lift hapa, well, naweza nikasema hii ni siti ya kwanza nimetest kwenye hii gari ya katikati ambayo ni comfortable. Pa kuegemea hapa ni pagumu kwa sababu hii armrest ni ngumu. Hapa huwezi ukakaa kwa kweli kwa safari ndefu comfortably sana kama hizi nyingine. Hizi nyingine they are comfortable na mimi panatosha tu muda huo niliokaa. Wacha nirudi hapa niweke armrest alafu nitulie. Kumbuka hii siti ya mbele imesogea mbele kabisa na ni by driving position, na mimi ni mrefu. Kwa hiyo ukipata mtu mfupi anaendesha hapa kama Joti au wale watu wa Morogoro, hapa mzee unanyosha na miguu kabisa vizuri kabisa. So nafasi ya nyuma ni nzuri nzuri sana. Mercedes Benz B Class ni gari ndogo nzuri executive inayotengenezwa na kampuni kubwa na kuuzwa na kampuni kubwa kabisa kutengeneza magari kutoka Ujerumani inayojulikana kama Mercedes Benz. B Class ilianza kutengenezwa mwaka 2005. Kiufupi, Mercedes Benz B Class Ni A-Class ambayo imeongezwa vipimo, yani Mercedes-Benz kufikia mwaka 2005 walichukua Mercedes-Benz A-Class ambayo haikufanya vizuri sokoni, wakaiongezea ukubwa, wakaiongezea ubora, wakapata gari mpya, wakaipa jina Mercedes-Benz B-Class. Hii ilipelekea mpaka European New Car Assessment Program au Euro NCAP. Hii ni programu ya kiserikali inayotumika kutathmini na kuyapa usalama magari kwa viwango vya nyota au 5 star rating, 4 star rating or 3 star rating. Kwa hiyo hii program ina test gari alafu inaipa ubora wa security. Kwa mfano hii B class uliokuwa hapo nao leo ina 5 star safe rating kutoka NCAP. So Mercedes-Benz B class ni gari ambayo imefanya vizuri vizuri sana sokoni. Sasa Mercedes-Benz B class inakuja na matoleo au generation tatu. Generation ya kwanza ilianza 2007 hadi 2011 ikiwa na codename W245 au wazungu wanaita W245. Generation ya pili ilianza 2011 mpaka 2019 ikiwa na codename W246. Na generation ya tatu ilianza mwaka 2019 mpaka leo ikiwa na codename W247. Kutoka mwaka 2007 mpaka 2011 Mercedes-Benz B Class ilikuwa inatengenezwa chini ya usimamizi wa Daimler Chrysler. Na kutoka 2011 mpaka 2022 B-Class ilikuwa ikitengenezwa chini ya usimamizi wa Daimler AG. Daimler AG. Na kutoka mwaka 2022 mpaka leo Mercedes-Benz B-Class imekuwa ikitengenezwa chini ya usimamizi wa Mercedes-Benz Group. Sasa ni gari ambayo imefanya vizuri sana sokoni. Kufikia mwaka 2013 mwezi wa 12 takribani magari milioni 1 ya B-Class yalikuwa yameuzwa sehemu mbalimbali duniani. Sasa leo ninatamani tuielewe hii gari na Mercedes-Benz B-Class waliamua kubadilisha soko na taswira ya magari madogo duniani kama walivyofanya BMW First Series. Lakini this time Benz wanakuja na gari ambayo cha kwanza ina nafasi kubwa sana ndani, gari ambayo ina executive feeling despite being a small car category kwenye soko la magari duniani. So hii ni gari ambayo natamani leo tujifunze, ni gari nzuri sana. Okay, sasa kama unataka kununua Mercedes-Benz B-Class, mimi nakushauri nini kama Dr. Mechanics? Naweza nikasema kama unataka gari ya kutumia hasa mjini kwenye misele mingi na we ni mpenzi wa gari za European, well, naweza nikakwambia chukua Mercedes-Benz B-Class kwa sababu hii gari na hasa yenye cc 1700, kwa sababu ina balance ya uchumi na power ambayo inatosha, yani kwa mjini hapa safari chache inatosha vizuri kabisa, yani bila shida kabisa. Lakini vile vile hii gari kwa watu ambao wanaogopa Benz, naweza nikasema yes, spare za hii gari utanunua kwa bei ya juu tofauti na magari mengi ambayo yako common, let's say Toyota au Nissan, maybe the likes of Nissan labda Delica zile, umeona? Kwa hiyo spare zake ni bei ya juu kidogo, lakini sio gharama kubwa sana. Na hii gari vitu vya kukukosti naweza nikasema inaikuwa na matatizo ya fuel tank kuvuja, cha kwanza unaweza ukaangalia mara kwa mara, lakini vile vile we unakagua brake pads za hii gari mara kwa mara, zinaua zinaisha mapema, na mafuta ya brake au brake fluid ya hii gari inaishaga pia mapema. Ni design flow tu, kwa hiyo hakikisha unaangalia. Na diski za mbele zile ambazo zinakusaidia wewe kushika brake zinaisha mara kwa mara. Kwa hiyo matatizo ni hayo madogo madogo, haina matatizo ya engine au gearbox sana. Na vile vile ukisikia hii gari labda unapata ile harufu ya petroli, ni kwamba injector seal zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo haina matatizo mengi ya gearbox na engine ya kufanya wewe hii gari usiiendeshe. Ila ni gari ambayo mimi naweza nikakushauri ni gari nzuri, lakini hii gari uinunui kwa sababu ina muonekano mzuri. Hapana, muonekano wake hii gari well ni personal. Na uinui hii gari kwa sababu unataka gari ambayo ni fun to drive, ikimbie, stability and so on, hasa yenye injini hii. Na zenye injini kubwa pia ni gharama kubwa. Kwa hiyo una milioni 27 unaweza ukaopt kwa machaguo mengine. Kwa hiyo hii gari kama unataka gari ambayo ina nafasi, space humu ndani ni nzuri, it's comfortable, quality ya material ya ndani ni decent, iko vizuri, you feel like you are driving a Mercedes Benz. Well, nakushauri sana ununue hii gari. Sasa nataka nigeuze hapa, alafu tutafute sasa nafasi tufanye 0 hadi 100. Ni kweli sekunde 11. AC off, kila kitu kiko off hapa. Okay. 0 3 2 1 go.
100. That was quick kidogo. I felt it. Nilisi. Sasa ulikuwa na mimi Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Until next time, see you. Hebu ngoja tu enjoy ride ya Mercedes Benz bwana.